Tumsifu Yesu Kristu. Poleni kwa msiba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, karibuni tutafakari neno la Mungu ambalo tumelisikia hivi punde, linalotutia moyo kwamba tupo hapa duniani sio kwa bahati mbaya. Tupo hapa kwa sababu Mungu ametuandalia ufalme wake ambao sisi anataka tushiriki. Katika somo la kwanza tumesikia ufalme huo sio wa muda, ni ufalme wa milele ambao hauna mwisho. Hakuna linaloweza kuushinda ufalme huo ambao ndio Bwana wetu Yesu Kristu ameuandaa. Katika somo la Injili tunasikia Yesu akiulizwa kwamba yeye ni mfalme, ambaye huyu huyu Yesu ndiyo nasi tunashiriki ufalme wake. Kwa hiyo swali hilo hilo linaweza likawa ni swali letu kwamba je, sisi ni wafalme kwa kumfuata Yesu Kristu? Na baada ya jibu lake anasema, wewe umesema ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wangu ni wa mbinguni. Hiyo ni ishara kubwa kwamba sisi pia kwa uwepo hapa duniani tunastahili ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, kwamba hapa duniani tunapita tu. Katika shirika letu la Warosmini, mara nyingi kama mtu amefariki, kunakuwa na mzee mmoja anaitwa kutoa taarifa kwamba mtu fulani amekufa. Lakini huwa hatoi tu moja kwa moja akasema fulani amekufa, kwa sababu hizi habari sio habari rahisi kuzipokea. Nilishawahi kaa akaitwa mzee mwingine kutoa taarifa. Yule mzee alikuja akasalimia watu, akasema, mnajua hapa duniani tunapita. Basi akatulia kidogo, akasema, lakini si mnajua kwamba kila mmoja hapa duniani anapita. Basi anaingiza polepole katika kuelewa fumbo la kifo. Akasema, sasa kwa kuwa wote tunapita, mmoja wetu amepita leo, ameondoka. Na baada ya hapo watu wengine wanaanza kuuliza ni nani huyo? Anaambia ni mmoja wetu. Alafu baadaye anamtaja ni nani, baada ya watu kujua kwamba tunapita. Na sisi leo mmoja wetu ameondoka, na pengine ndio ukumbusho wetu ama taarifa yetu kwetu kwamba sisi tunapita kuelekea uzima wa milele. Lakini ili tuweze kuelekea huo uzima wa milele, ni muhimu tukiwa hapa duniani tutafakari lengo la uwepo wetu hapa duniani. Katika mafundisho ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki tunaulizwa kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Mwanadamu ameumbwa kwa lengo, na majibu lake linakuwa rahisi kutamka, lakini ni gumu katika kuweka katika matendo. Linahitaji sadaka ya kweli, sadaka ya msalaba, sadaka ya kumwaga damu, ili kile ambacho Mungu amelenga kwetu tuweze kukikamilisha katika mikono yake. Huwa jibu la kwanza linakuwa tumjue Mungu. Mungu ametuumba ili tumjue, kwamba juhudi zetu zote, kazi zetu zote, majukumu yote tunayofanya yatuelekeze katika kumjua Mungu. Na ndiyo hivyo ndugu yetu Sister Gregory alijitahidi kumjua Mungu katika maisha yake. Jibu la pili inakuwa ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu manake kuwa tayari kuyatoa maisha yote kwa ajili yake na kwa ajili ya ndugu zetu. Yesu mwenyewe alifafanua upendo ulio mkubwa ni wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na sista wetu Gregory aliyatoa maisha yake kwa ajili ya ndugu zake. Tumesikia katika tanzia yake kwamba alijitoa kwa ajili ya kuhudumia watu, na alifanya hivyo Kwa upendo alionao, upendo aliojifunza kutoka kwa Kristu. Jibu lingine linakuwa ni kumtumikia. Ametuumba ili tumtumikie. Halafu huwa tunamalizia na mwisho tufike kwake mbinguni. Utumishi wetu ni kwa ajili ya kutustahilisha kuungana na huyu Kristu mfalme ambaye amesema ufalme wake sio wa hapa. Kwa hiyo inahitaji sadaka, kuachilia yale mambo ya duniani hapa ili tuweze kuufikia huo uzima wa milele, huo ufalme ambao Bwana wetu Yesu Kristu ametuandalia. Tumesikia wanakwaya wameimba katika shangilio, Bwana asema, njoni mliobarikiwa na Baba yangu. Na sababu ya kuwakaribisha ni kwamba nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Kwamba katika Ukristo wetu ili tuweze kustahili kuufikia uzima wa milele ni muhimu au ni lazima kutumikiana. Sister aliwahudumia wagonjwa, aliwahudumia watoto, alihudumia kila mtu ili aweze kuufikia uzima wa milele. Na leo katika misa hii tunamuombea ili Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake. Sisi sote tumekombolewa kwa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyosemwa katika somo la pili la kitabu cha Ufunuo. Basi hii damu ya thamani ambayo Kristu ameimwaga kwa ajili yetu ni mwaliko kwamba nasi tuwe tayari kumwaga damu yetu kwa ajili ya wengine ili nao waweze kustahili kuufikia uzima wa milele. Basi tunapomwaga mama yetu Sister Gregory, nasi tujiulize, je, yale ambayo tunapaswa kuyafanya tunayafanya kwa namna ambayo yanatustahilisha kuufikia uzima wa milele, kuufikia huu ufalme ambao Kristu anasema sio wa hapa, ni wa mbinguni, ambaye yeye ndiye mwanzo na mwisho. Maisha yetu yanaanza kwake na yanaishia kwake. Basi tukiwa na hayo moyoni, tumwombe Mungu atujalie nguvu na uwezo wa kutenda yale yanayompendeza ambayo yatatustahilisha kuufikia uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.